Sababu ya kumshukuru Mungu aliyetupa neema na kibali. Ni wakati mwingine tena nataka tuende mbele za Mungu tukamshukuru Mungu, tumwambie Mungu asante kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya kibali na ulinzi. Natamani tukaombe. Mungu wetu na Baba yetu, nakushukuru sana kwa ajili ya siku nzuri ya leo. Asante kwa maana Mungu umetupa neema na kibali kuona tena siku nyingine. Mungu umetulinda, umetupigania, haujatuacha e Bwana. Tumeuona mkono wako, tumeona wema wako, tumeona fadhili zako. Hakuna kama wewe e Bwana. Neema yako na uwepo wako ukatawale katikati yetu. Ninaomba toba kwa damu ya mwana kondoo. Ninaomba toba kwa ajili ya dada huyu, ninaomba toba kwa ajili ya baba huyu na mama huyu na familia hii e Bwana. Damu yako Yesu inayonena mema ikanene mema majira haya katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Tunakusihi Mungu Roho Mtakatifu, sema nasi, tufundishe, tuelekeze, tusimame katika wewe, ni katika jina lako Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, tunaendelea na somo ambalo tunatembea nalo ndani ya wiki hii ambalo tunasema namna nguvu ya maono inavyoweza kukuwezesha kumiliki mambo makubwa. Yaani namna maono yako yanavyoweza kukusaidia ukamiliki mambo makubwa. Nikazungumza sana kama mnakumbuka jana, nikasema kuna watu ambao walimiliki mambo makubwa kwa sababu waliyaona rohoni. Huwezi kumiliki vitu vikubwa kama hujaanza kuviona rohoni, kama una maono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukapita jana tukaangalia, sasa leo sitarudia tena. Tuliangalia mambo saba, nikasema kuna mambo saba ama kuna nilisema siri saba za nguvu ya maono katika kumiliki mambo makubwa. Nikasema jambo la kwanza ni maono hufungua uwezo wa kumiliki. Yaani maono yanakupa uwezo wa kumiliki kile ambacho hujakiona leo. Kwa maono yanafungua uwezo, yanakupa uwezo, mamlaka ya kumiliki mambo makubwa. Sasa jambo la pili leo tutaendelea leo, jambo la pili, maono hukupa direction ya maisha. Narudia tena, maono hukupa direction ya maisha. Mtu asiye na maono hupoteza focus kirahisi. Mtu ambaye hana maono atapoteza focus. Naposema focus, mtazamo. Unaweza kama mtu hana maono, kila mtu atakayemshauri chochote atafanya. Kwani kwa sababu hana maono. Maono ndio yanayokusababisha ufocus kwenye pointi ambayo unategemea kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Moja kati ya vitu vinavyowafanya watu wengi washindwe kufika mbali kwenye maisha maishani si ukosefu wa nguvu wala ukosefu wa vipaji, bali ni kukosa direction ya maisha. Maono ndiyo yanayompa mtu ramani ya maisha yake. Bila maono, mtu anaweza kutumia muda mwingi, nguvu nyingi na vipaji vikubwa, lakini bado akaishi bila matokeo makubwa kwa sababu hajui anakokwenda. Kwa maono ndo ni kama focus ya mtu. Mtu mwenye maono, yale maono ndo anakuwa ni focus yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano kasema labda mimi maono yangu mwaka huu nataka nijenge. Lazima utaanza kutafuta, okay, nitapata wapi kiwanja? Nitapata wapi tofali? Nitapata wapi mafundi wazuri? Kwa ndo tunaita maono. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye maono huwa ana uwezo wa kuchagua nini cha kufanya na ni nani na ni nini cha kuacha. Yaani kwamba narudia tena, mtu mwenye maono huwa ana uwezo wa kuchagua nini cha kufanya, nini cha kuacha. Sio kila nafasi ataikubali, sio kila rafiki atakubaliana naye ama atakaa karibu naye, na sio kila sehemu ataenda. Hii ni kwa sababu maono humfanya mtu aishi kwa kusudi, lakini mtu asiye na maono huishi kwa mihemko ya mazingira. Yaani kwamba mtu mwenye maono ni mtu ambaye anaishi sawasawa na yale maono aliyonayo. Hayo maono aliyonayo ndo atamchagulia rafiki. Hayo maono aliyonayo, hata kama yuko kwenye mazingira ambayo unaona kabisa ni mazingira mabaya, yeye anayaona yale maono aliyonayo ndo yanamsababisha avuke hata kwenye magumu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa maono ndo anaweza kukusaidia wapi ukae, uende wapi, ufanye nini, utende jambo gani. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kidogo. Leo unaanza jambo hili, kesho unaanza jambo lingine na kwanza lingine. Mwisho wa siku maisha yako yanakuwa hayaeleweki. Kwani kwa sababu hauna direction. Kwa mtu asiyekuwa na maono anaweza kashika hapa, kesho kashika pale. Bwana leo vitumbua vinauzika, anapika naye vitumbua. Bwana kesho chapati zinauzika, naye lazima uwe na maono. Mtu mwenye maono kwamba kwenye vitumbua hivi hivi nitajenga, kwenye mandazi haya haya nitainuliwa na kubarikiwa. Ndio tunaita maono. Bwana Yesu asifiwe. Sio mnanielewa watumishi wa Mungu? Maono humpa uwezo wa kubaki focus, kubaki kwenye focus yake. Hata wakati watu hawakuelewi. Kuna wakati watu watakucheka kwa sababu hawakioni kile ambacho unakiona wewe. Lakini mtu mwenye direction Haongozwi na maeneo ya watu ama na maneno ya watu, anaongozwa na picha yake ya kesho iliyobeba ama aliyoibeba moyoni. Watu ambao wana maono wanaongozwa na ile picha ya ndani, hawaongozwi na mambo ambayo anayaona kwenye macho ya nyama. Bwana Yesu asifiwe. Natamani Mungu akupe neema, yale maono ulionayo Mungu akayatimize yakafikie kwenye kile kusudi lako. Kwa watu wanaweza kukuona leo mtu wa kawaida, lakini ukiwa na maono una uwezo wa kufika mbali. Na ni maombi yangu Mungu akupe neema. Wewe ambao una maono ya kusoma, Mungu akupe kibali cha kwenda shule. Wewe ambao una maono ya kujenga, Mungu akupe nguvu, akupe uwezo wa kuweza kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunaita maono. Kwa maono ni picha ambayo iko ndani ya mtu, mwingine hawezi kuona mpaka lije litokee ndio atakuelewa. Kwa kuna vitu vingine, mtumishi wa Mungu, waache watu wasikuelewe, Mungu akuelewe na yale maono ulionayo, simama nayo. Jamani, haleluya. Watu wengi wameharibu hatima zao kwa sababu walikubali kupotezewa connection, nini, focus zao. Narudia tena, kila mmoja na maono yake. Ukijaribu kuiga maono ya wengine unaweza usifike mbali. Kwa kile unachokiwaza ndani yako, kile ambacho unakiona una uwezo wa kufanya, wekeza nguvu hapo. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Narudia tena, watu wengi wameharibu hatima zao kwa sababu walikubali direction nyingine kuliko maono yao. Adui wa maono si mateso tu, bali wakati mwingine ni vitu vizuri vinavyokutoa kwenye njia sahihi. Ndio maana lazima ujifunze kuuliza, je, hiki kitu kinaendana na maono yangu? Biblia inasema hivi, pasipo maono watu wacha kujizuia. Nilisema jana, uliza, je, hiki nilicho nacho, hiki ninachotaka kukifanya kinaendana na maono nilionayo? Kama hakiendani na maono yako, achana nacho. Kwa ufanye kitu ambacho kinaendana na maono yako. Hii inaonyesha kwamba maono humfanya mtu awe na nidhamu ya maisha. Akiwa na maono makubwa, ukiwa na maono makubwa huwezi kuishi hovyo. Utajifunza kulinda muda wako, uwezo wako, mahusiano yako na hata maeneo yako, kwa sababu unajua kuna kesho kubwa mbele yangu. Mtu mwenye maono huwa analinda kesho yake kuliko vile anavyojiona leo. Hawezi kutumia pesa ovyo kwa sababu anajua kesho atanunua kiwanja. Atanunuaje kiwanja bila kujiwekeza? Mwenye maono ndiye anayeweza kufika mbali. Ni maombi yangu Mungu akupe neema ya maono ulionayo ukayatendee na ukayafikie kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hawajapotea kwa sababu hawana uwezo, wamepotea kwa sababu hawana direction. Ukisoma maono, ukikosea maono ama ukikosa maono ama ukosefu wa maono, nisikize kidogo, kukosa maono, kila sauti itakuongoza. Mtu ambaye hana maono ataongozwa na kila sauti. Bwana leo tukalime, naye yuko. Tukalime tikiti, naye yumo. Tukalime si maembe, naye yumo. Kwani kwa sababu mtu asiyekuwa na maono atapapasa papasa, ni kama mtu ambaye ni kipofu, haoni. Kwa maono siku zote ndo anakusogeza kwenye kile ambacho unakikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hivi, ukikosa maono, kila sauti itakuongoza, kila opportunity utatamani uifanye, kila kitu kinapokuja mbele yako utatamani ukafanye, kila rafiki utatamani ufanane naye kwenye maisha yako. Narudia tena, kila rafiki utatamani ama utamuona anafaa kwenye maisha yako. Ni mwisho wake, okay, ni mwisho wake maisha yako yatakuwa hayana, yani ni maisha ambayo mwisho wake hayana uzuri, hauwezi kufika mbali. Mtu ambaye hana maono huwa mara nyingi hawezi kufika mbali. Kwa nini? Kwa sababu utavuta vuta, huyu twende huku, huyu twende huku, huyu twende, lakini maono ulionayo ndo atakuzuia. Mimi nilikutana na dada mmoja ananiambia, mimi nenda Kariakoo. Wakati huo tukubaliana mahali fulani kwenye maombi, tukubaliana kwenye maombi. Akaniambia mimi nenda Kariakoo. Akamwambia wewe si tumekubaliana kwenye maombi wewe. Mwenzangu ananiambia nimsindikize. Nikagundua huyu hana maono. Mtu mwenye maono akiweka jambo lake ndo linasimamia lile lile. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa maono ndo atakuchagulia marafiki, maono ndo atakupa watu wema, watu wema. Narudia tena, mtu mwenye maono makubwa haishi kwa kubahatisha, anaishi kwa kusudi. Ukiona mtu anabahatisha ama anabadilisha badilisha mtu kila siku, anabadilisha focus kila mwezi, anaacha kila alichoanza nacho, atatikisika. Ujue ndani yake hana picha ya ukubwa wa kesho yake, kwa sababu maono ya kweli huzaa matokeo makubwa. Kwa kuwa Mungu amemwandalia mambo makubwa sana, lakini lazima uanze kuyatengenezea mazingira. Mungu anapokuandalia mambo makubwa, lazima uanze kuyatengenezea mazingira, lazima ujiandae, lazima ukae kwa kujiandaa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sikilize kidogo. Lakini mtu mwenye maono haishi kwa kufuata umati, anaishi kwa kufuata kile ambacho anakiona ndani yake, kitu alicho nacho, kitu anachotamani kukipokea, kitu anachotamani kuja kukigusa, kitu ambacho anatamani kuja kukifanya. Yeye ndo anaishi hicho. Aishi kwa sababu ya watu wanasema nini, anaishi kwa sababu ya kile anachokiona. Jamani, haleluya. Narudia tena, jitahidi sana kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Ile Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15. Hii inaonyesha kwamba mtu mwenye direction ama mtu mwenye focus lazima awe na direct, awe na direct, yani awe anaona kile ambacho anakiona mbele yake. Kwa lugha nyingine, maono makubwa yanahitaji focus kubwa. Maono makubwa yanahitaji focus kubwa. Kwa mimi nataka leo tuombe, tumsihi Mungu atusaidie maono tulio nayo, tumsihi Mungu atusaidie, amini, focus zetu zisiyumbishwe, tusiyumbishwe na mazingira tunayoyaona. Kwa hiyo tuenda kukataa kila roho za kuyumbishwa na focus yetu, focus ya mambo yako. Kuna watu hapa, nilizungumza na watu mahali fulani, nikasema hivi, kuna mtu na alianza kwenda vizuri na duka lake na anauza mchele, mafuta na nini. Mwisho wa siku akasikia, oh bwana, saizi matikiti analipa. Kaacha mchele, kaenda kwenye matikiti. Kwa hiyo matikiti wateja wamekosa, yameliwa na wadudu, ameanza kuhangaika, nikalime mahindi. Ni mtu ambaye hana focus. Mtu mwenye focus anasema kwenye ile eneo hili hili nitainuliwa hapa, nitabarikiwa hapa. Hiyo ndio focus. Kwa nataka hiyo ndio tunaita maono. Kwa mimi nitaenda kuomba leo tukatae kila roho zinazokuyumbisha kwenye maono ulionayo. Tukatae kila roho zinazokuyumbisha kwenye focus yako. Kwa tutaenda kuomba tumsihi Mungu aachilie upako, aachilie neema, aachilie kibali kwenye ile focus ulionayo, ukaitimie na ukaitendee. Jamani, haleluya. Nimekwambia ziko roho ambazo zinaweza kukuchanganya, ukashika hiki kesho kaacha, ukafanya hiki ukaacha. Mimi nimekutana na vijana mmoja kasoma, alienda kusomea ufundi. Amemaliza ufundi, hawezi hata ameacha. Anataka bana, mimi nataka nijifunze udereva. Kajifunza udereva, kaacha. Oh, mimi nataka nijifunze kushona hizi nguo cherehani. Kajifunza, kaacha. Oh, mimi nataka saizi nianze kuuza mitumba. Kauza, kaacha. Ni mtu ambaye hana direction. Kwa siku zote unaweza kuwa umri unaenda, siku zinaenda, kwa sababu hauna direction, hauna focus. Kwa moja ya vitu ambavyo vinawasababisha watu wasifikie maono makubwa ni kutokuwa na focus na kitu kimoja. Na mimi nataka niombe leo Mungu akupe neema ya kufocus katika ile mipango ulionayo. Tuombe. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru e Bwana. Asante kwa ajili ya masaa haya. Asante kwa ajili ya wakati huu. Umenipa neema nilisikie neno lako kwa habari ya maono, kwamba kumbe maono makubwa yanaanza kwa kufocus kwenye hicho ninachokiona. Ninaomba e Bwana unisaidie kila roho ya upinzani inayozuia focus, inayonipinga, inayozuia nisifike, inayozuia nisisonge, ninakataa kabisa. Focus yangu itakuwa kwenye yale maono nilionayo, iwe ni kujenga, nitafocus hapo, sitayumbishwa na chochote. Iwe ni kununua kiwanja, sitafocus, sitayumbishwa, nitaona hapo. Iwe ni kusoma, nitafocus hapo kwa jina la Yesu. Kila roho za kunichanganya nazikataa kabisa. Kila roho pinzani zinazozuia ili nisifikie maono yangu nakataa. Naombea picha ya ndani, naombea maono yangu kwa damu ya Yesu. Ninakuomba e Bwana, usiniache mtumishi wako, najitamkia upako wa kufocus kwenye maono niliyonayo. Mwaka 2026 ni mwaka wa kufikia maono yangu, ni mwaka wa kufika kwenye maono yangu katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni maono ya biashara, iwe ni maono ya kazi, iwe ni maono ya kuolewa, iwe ni maono ya kujenga, nitafika. Sitayumbishwa na watu na marafiki. Hata kama watakuja, hawatanitoa kwenye focus yangu, hawatanitoa kwenye malengo yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hebu omba mtumishi wa Mungu, ombea malengo yako, ombea maono yako, mwambie shetani, sikia, hautaniumbisha, sitayumbishwa na chochote, hata vikija vyovyote vibaya, nitasimama kwenye maono yangu. Kama ni kujenga, kama ni kununua kiwanja, kama ni kufanya biashara, nitasimama hapo hapo, nitakomaa hapo hapo na nitainuliwa hapo hapo. Hakuna mapepo, hakuna uchawi utakaonizuia kufikia kwenye maono yangu. Najitamkia neema, najitamkia baraka, najitamkia ulinzi, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, uwe na asubuhi njema ya baraka, mbingu ziwe upande wako, maono yako Focus ya maono, adui asikutoe kwenye maono. Na kama nilivyokuambia, hata kama unaona mazingira kama nakukataa hivi, focus kwenye maono yako. Na Mungu akubariki na Mungu akutunze. Namba zinapita hapo, unaweza kuachia sadaka yako, na Mungu akubariki na Mungu akulinde. Uwe na asubuhi njema. Amen.